Naam, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inakuletea masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrendi kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama ukaangalia kwenye description ya video hii hapa utaiona, nitaweka hapo. Unaweza ukadownload ukafanya kama hivi ninavyofanya. Moja kwa moja utaingia kwenye application yako. Kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii, una delete mkono wa kushoto juu. Basi moja kwa moja mimi nitaingia kwenye input yangu kwenda kuchukua picha yangu ambayo picha yangu ni hii hapa ambayo nataka kuitumia. Naenda kwenye size nakuza mpaka 80, mpaka 80 namna hiyo, napiga okay. Naingia kwenye relative position naiweka kati. Basi baada ya kuiweka kati napiga okay. Naingia kutouch background, naenda kwenye background, nataka iwe color ambako naiweka, yani nafikiri ni kuoneshe kidogo. Naenda tu moja kwa moja hiyo color ndo naitaka, napiga okay. Moja kwa moja nafikiri utaona color yetu ilivyokaa hapo. Basi baada ya hapo nafikiri utakuwa umeona picha yetu imekaa vizuri. Tunaenda kwenye input kuongeza logo yetu ya Official Eladi Tech ambayo tunaipata kwenye faili ya Pixellab. Sorry. Hii hapo na oh, sorry. Ila ina hichi na chenyewe kitakuwa kwenye picha yetu, sorry. Ngoja nikipeleke tu moja kwa moja. Sijataka kurudi nyuma nyuma. Basi moja kwa moja nakuja naipunguzia size. Piga okay. Sorry, nimeitouch picha. Piga okay. Naenda kwenye layer zangu na lock zote mbili ambazo zimetangulia. Naingia kwenye input tena kuiweka, kuchukua sasa logo yangu ambako iko kwenye faili ya Pixellab, ambako logo yangu ni hii hapa ambayo ni Official Eladi Tech. Naipunguzia tu size kuicrop vizuri. Piga okay. Naingia kwenye size nasema ipungue mpaka 10, 13. Piga okay. Naingia kwenye relative position nasema iende mkono wa kulia. Piga okay. Nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa. Naingia kwenye input tena kuedi kitu kama hichi, sijui mnakihitaji. Hichi hapa ni kivictory. Piga okay. Moja kwa moja nakuja kuiweka hapa, napunguza size. Naenda kwenye rotate moja kwa moja na rotate mpaka 15. Piga okay. Naenda kwenye position nasema ifike mwisho. Piga okay. Baada hapo naingia kwenye color, nataka iwe na color nyeusi. Piga okay. Naingia moja kwa moja ku edit text yangu. Sorry, ni na lock hizi mbili layer zangu. Piga okay. Naingia kwenye ku edit text ambako text yangu inasema 20 Mei.
Piga okay. Napunguza size. Naenda kwenye rotate, nasema 15, 1 2 3 9 15, piga okay. Naenda kwenye size, nasema ipungue kidogo mpaka 60, sorry 90 na 55 na 9 kwenye 57, piga okay. Naenda kwenye style, nasema style iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye color, nasema color iwe ya hichi blue hapa, mpaka unapiga okay, piga okay. Moja kwa moja naenda ku edit text, ambako text yangu inasema TH, piga okay. Naipunguzia size mpaka namna hii, sorry, nione kwenye size huku mpaka 30, mpaka unapiga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa style, piga okay. Naenda kwenye color, nasema color iwe hii blue hapa, napiga okay. Naingia kwenye position, nasema ipande juu mpaka namna hiyo. Naenda kwenye rotate, nasema mpaka 15, piga okay. Naenda kwenye position, punguzia speed, piga okay. Moja kwa moja hapo nafikiri tutakuwa tumemaliza. Tunaenda kuedit text tena ambayo imeandika, ambayo imesema happy birthday, birthday, ambako tunakuja nayo tunaipunguza. Tunaenda kwenye color kwa ya blue namna hii.
Unataka kuniua? Basi nilenge hapa kichwani.
Naenda kwenye size nasema pungue mpaka 60,
Oya.
piga okay. Naenda kwenye style nasema iwe style kubwa, piga okay.
Kwanza alishapanga mipango ya kuhakikisha kwamba anamuua. Anamwambia kitendo ulichokifanya leo
Naenda kwenye
lakini sio kafikiria kwamba una uwezo wa kupigana na mimi.
rotate nasema 15, sorry hii ni 3, piga okay. Naenda kwenye position nasema ipande juu.
Bibi amekomaa anamweleza focus kwa mwanae tu. Asije zikelele za nje zimsumbue. Sasa unasubiri nini?
Moja kwa moja tuna edit text nyingine,
Mwanamke yaani kuna mtu amegonga.
tunaenda tunaandika
Tukifanya na mdoli wangu wa mwisho ni
DJ Mami, piga okay.
huyu anaitwa nani? Huu ndo mdoli naopenda. Hii inaitwa Tommy Dada.
Tunaenda kwenye kuweka color, color tunaitaka iwe nyeusi, piga okay. Tunaenda kwenye style tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye rotate tunasema iwe 3. Tunaenda kwenye size tunasema ipungue kidogo,
Sikilizia mambo sasa. Acheche.
piga okay. Tunaenda kwenye fonti, tunataka fonti hii hapa, piga okay.
Ni washenzi washenzi.
Naenda kwenye position nasema isogee, teremke Mpaka namna hiyo, nafikiri utaona poster yetu itakuwa ni vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayoyafanya kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na endelea kukaa nasi, tunakuahidi kukuletea vitu vizuri ambavyo utakuwa unavipenda kutoka hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante.